Tuambie neno gani ambalo unataka kuambia wana Young Africa, lakini pia leo kitu gani ambacho umekiona katika mchezo baada ya press ambayo uliisha na hali na
Press inahusika nini na mchezo wa leo?
Kwa maana wa waamuzi.
Sina comment kuhusu waamuzi. Nyinyi si wachambuzi, si mmeona alivyochezesha? Sasa kuna shida gani?
Labda kuna tukio lolote ambalo mmeliona leo kama wana Yanga?
Tuzungumzie mchezo wa leo. Wewe umeliona? Sisi tulichokiona leo ni mchezo mzuri ambao Yanga wamecheza. Tumepress kipindi cha kwanza. Bahati mbaya imekuwa denied goli la kwanza, lakini pia tumedenied na nafasi nyingine, lakini tumescore magoli mawili na wenzetu wamepata goli moja. Tunashukuru kwa ushindi huo, tumesonga mbele. Kombe hili tuna shida nalo. Moja, kama nilivyozungumza awali kwamba linatuongezea makombe kwenye kabati yetu. Kwa hiyo tukilichukua linakwenda kuongeza idadi. Lakini pili ni kwamba lina nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna sababu ya kulitafuta kwa nguvu zote. Tumesonga mbele katika hatua ya nane bora ambayo ni robo finali. Tunasubiri tutakayepangiwa naye tuone ni nani, tutajiandaa kwa ajili ya kumkabili kwenye michuano hii. Lakini pia mchezo huu umetupa nafasi ya kuangalia namna gani tunaweza tukaenda kuikabili Mtibwa Sugar kwenye mchezo unaokuja. Na kama ambavyo tumesema, umeona kikosi kimebadilika sana. Faridi Musa amecheza kushoto kama beki. Hii ni kutokana na injuries ambazo tumekuwa nayo. Tumekuwa na injury ya wachezaji kama 11 na Morocco ameongezeka wachezaji 12. Kwa hiyo hii inatupa changamoto sana, lakini tunaamini kwamba baada ya treatment za kuanzia kesho mpaka kufikia Jumatano wachezaji wengi watakuwa wamerejea. Shaban Juma atakuwa pia amerejea baada ya kuwa amemaliza adhabu yake ya kutumikia mechi tatu. Kwa hiyo so far tuko vizuri, tunaomba heri, tusonge mbele kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na Hassan, mmekutana takriban mara tatu na Biashara kwenye Azam Sports na mara zote mmefanikiwa kuwafunga na kuwatoa kwenye mashindano. Pengine kuna siri ambayo mnaifahamu namna ya kuwapiga Biashara?
Ni mara nne tumekutana nao. Msimu wa kwanza tulishinda kwa penalty kwenye uwanja huu. Msimu wa pili tulishinda bao 1-0 na ilikuwa raundi ya 16 bora kama hivi. Msimu wa tatu ni ule msimu uliopita ambao tulishinda bao 1-0 uwanja wa Hassan Mwinyi, na leo tena. Kwa hiyo ni mara ya nne, wamekuwa kama ni wapinzani wetu wa kudumu kwenye michuano hii. Sio kwamba tunajua namna ya kuwatoa, lakini timu zinabadilika na kila zinapobadilika mara nyingi sisi tunapoingia kwenye michuano huwa tunachukuliwa kama washindani wa kutoa taji. Kwa hiyo ndio maana tunahakikishaga kwamba tunawatoa Biashara ili tuweze kusonga mbele.
Tumbuli, labda kuna namna ambavyo umeongea na wachezaji wa Young African baada ya leo kukosekana kwa mabeki wenu ambao walikuwa ni mabeki tegemeo, nikimaanisha Shaban Juma lakini pia Dickson Job.
Kuzungumza na
Kuzungumza nao labda kutokana na vitendo ambavyo walifanya uwanjani mpaka kufungiwa.
Vitendo vya uwanjani huwa vinaishia uwanjani, kwa sababu huwezi jua nini kinatokea uwanjani mpaka mchezaji anafanya aliyoyafanya. Lakini matukio mengine yanakuwa ni ya bahati mbaya, ila bahati mbaya huwa yanapambishwa, lakini watu wanachukuliwa adhabu. Kwa hiyo la uwanjani na kwa la uwanjani, mtu akishapata adhabu, sisi kama klabu jukumu letu kwanza kama lina faini ni kulipa ile faini, lakini pili, katika maelekezo ambayo tunakuwa tunawapa wachezaji wanakuwa wanajua kwamba ukicheza dangerous play ukiadhibiwa, maana yake unaigharimu timu yako. Kwa hiyo katika semina ambazo tumekuwa tukiwapa pia swala la nidhamu tumekuwa tukilisisitiza. Kwa mambo mengine ya ndani ya uwanja yanayotokea, mchezaji kupewa kadi nyekundu au na nini, tunaacha tu kwa sababu ni sehemu ya kazi yao, na usiku ukiifanya vibaya ikikuangukia bahati mbaya unakutana na adhabu kama hiyo.
Baada ya ushindi huu, labda kuna kitu gani ambacho mmepanga labda katika kuendelea kutafuta kombe la FA lakini pia ligi kuu Tanzania bara?
Baada ya ushindi huu nadhani kuna mapumziko ya siku moja, na kesho timu inarejea, kesho kutwa timu inarejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo sasa hivi hatuna muda wa kupoteza, kila kitu tunataka kiende intact. Kama unaona tuli delay kidogo, ndio maana kwenye maandalizi ya mchezo wa Mbeya City hayakuwa na nguvu sana, lakini tumejifunza kutokana na yale makosa. Sasa hivi tunakwenda kuimarisha kuhakikisha kwamba kila tunachokipanga kinakwenda kama ambavyo tunakitaka.
Hasani.